Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah baada ya kuisikiliza Qur'ani tukufu, maneno ya Allah ambayo yalikuwa na mnasaba na hiki ambacho tunataka kukifanya hapa na huko ambako inshallah Allah akituwafikisha tutaelekea. Kikubwa zaidi niwakaribishe katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu, ikiwa mimi ni mwenyeji wenu, ikiwa ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini katika taasisi hii ya Masjidi Mwenye Mkuu, lakini pia ni mratibu wa taasisi ya iTravel hapa Tanzania na kule Maka, kuhakikisha mtakaa wapi, mtakwenda vipi. Kwa hivyo niwakaribishe kiujumla kwamba karibuni tuwe pamoja katika darasa hii ambayo ni muhimu, na kama mnavyoona hapo inarekodiwa na ipo live. Kwa wale wenzetu walio mikoani tushawaambia waingieje, waingie tu sehemu Ubao TV online, basi watakuwa wanapata hili moja kwa moja. Lakini pia baada ya hapo, ndugu yetu mwandishi wetu wa habari Bwana Swaimu Ubao ataitengeneza klipu ya leo, alafu atairusha kwenye grupu, tuwe kila wakati tunarejea darasa zile ambazo zilizopita. Kwa hivyo inshallah karibuni sana, na nimkaribishe Sheikh Twaha Suleiman Bane, mwalimu wangu ambaye amenilea kwa miaka takriban 10 nikiwa chini yake na ananisomesha, na leo ndio mzee wetu, mshauri wetu wa taasisi hii na mwalimu wetu ambaye tutakuwa naye kwenye msafara moja kwa moja kutoka hapa Maka, Madina na maeneo mengine. Kwa hivyo tutarajie kheri. Sheikh Twaha, inshallah karibu uendelee kuwapa faida watu katika darasa letu hili la semina ya TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu akina baba na akina mama, mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotoa taarifa kiongozi wetu mratibu, ni kweli ni jambo lenye umuhimu kuwa na darasa za kuelekezana huko tunakotaraji kwenda. Kuna mambo ya kufanywa, lakini yana utaratibu wa kufanya, yana idadi ya hayo mambo ya kufanya, namna gani yanafanywa, na pengine kwa nini tunafanya. Hatutarajii mtu anaondoka akiwa hana fununu yoyote, ategemee baada ya kufika pale Maka ndio unamwambia umeona Kaaba hii, utazunguka. Kama ilivyo kwenye swala, huwezi kumsubiri mtu Allahu Akbar ndio unaanza kumfundisha Surat al-Fatiha, unamfundisha tashahudi, unamfundisha nini aseme kwenye rukoi, unamfundisha nini aseme kwenye itidali. Haya tunafundishana kabla. Tukifika pale, ukifanya Allahu Akbar, kila aliyo nyuma yako atafanya. Kama swala ya kimya kimya, kila mtu atakuwa anasoma. Kwa wewe unaongoza watu kwenye hija, haina maana yale yao hawayajui, ila wanakutizama wewe tu, umepita huku wanaita. Kwa hiyo sio hija, hiyo sio hija. Hija mtu ajue kabisa, mimi naenda mbele yangu kuna A B C D. Jamani, hapa ndio Kaaba. Tumesema kuna tawafu na tushaelekezana kutufu maana yake nini na watu wanatufu kwa aina gani. Basi kiongozi unakuwa uko mbele pale na wenzako wanafanya. Ikitokea bahati mbaya, hata kama umeanguka, Bali umekufa, lakini huyu mtu ushamwelekeza, anajua hapa mizunguko ni mara 7. Kufa kwa huyu sio ndio tawafu imekwisha. Lakini kama utegemea watu wa kuangalia wewe unachofanya tu, ukisimama pale na wao watasimama hata kama hawana sababu ya kusimama. Maanake wakati mwingine utakuwa mnakwenda hivi, wewe pengine ghafla tu mguu umejaa, umekataa, unalazimika ukae. Sasa hawa kwa kuwa hawajui kinachofanywa, watalazimika na wao pia wakwame kama ulivyokwama wewe. Ndio maana kwa kweli tumekuwa tunasisitiza ni jambo muhimu sana na ni dhulma kubwa kwenda na mtu hija hujamuelekeza kitu chochote. Ni dhulma, hata kwenda hata rudi, lakini kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu wewe kiongozi huko salama, sababu umempeleka mtu kufanya kitu asichokijua. Na Allah hata siku moja hataki mja amwabudu akiwa hajui kule kuabudu kwenyewe, bali hata kama utapatia kutenda matendo, lakini kama hayakueleweka kwa ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kwa hivyo leo tuanze kukumbushana nukta ya mwanzo kabisa. Kila mmoja wetu anapaswa kujua hasa hivi nini maana ya hija. Hili jambo la kwanza kabisa, nini hasa maana ya hija, ili hatimaye tukisema fulani amehiji, basi tujue kwamba alichokifanya. Kumbe ukisikia mtu amehiji, amefanya hili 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 mpaka mwisho. Lazima kwanza tuitambue nini hasa maana ya neno hija. Tunasikia tu yule alhaji, yule hajati, yule amekwenda kuhiji, na mimi nitakwenda kuhiji, ibada ya hija. Maneno hayo hayo tu, hija, haji, kahiji, hujaji, lakini nini maana yake? Tunaliangalia hili neno kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza tunaangalia neno hija kama msamiati tu wa lugha ya Kiarabu. Nini neno hija kama tamko, hata kabla hatujalileta kwenye uwanja wa sheria, nini maana ya neno hija au nini maana ya neno haji? Kwa sababu kwenye lugha ya Qur'ani inatamkwa hija na pia inatamkwa haji. Neno haji au neno hija maana yake ni kukusudia jambo fulani, kulielekea jambo fulani, kulielekea tukio fulani. Kwa Kiarabu, ukiacha kwenye misamiati ya sheria, unaweza kusema nahiji Dar es Salaam, ukimaanisha nakusudia kwenda Dar es Salaam. Kwa hivyo neno kuhiji ni msamiati ambao una maana ya kukielekea kitu, kukikabili kitu, kukiendea kitu. Hakuna maana zaidi ya hizo. Neno haji, neno hiji lina maana kukikusudia kitu, kukiendea kitu, kukielekea kitu. Ama tukija kwenye matumizi ya sheria, tukimaanisha kwenye dini ya Uislamu, mtu akiambiwa wewe Muislamu una wajibu kuhiji, maana yake nini? Katika sheria kuhiji maana yake ukiangalia maneno yaliyosemwa, ibara za watu wa ilmu ziko nyingi, lakini zote hizo zina maana. Hija katika sheria ni mtu kuikusudia nyumba ya Allah tukufu ili ukatende matendo maalum kwenye maeneo maalum kwa wakati maalum, na huyu mtendaji wa matendo hayo ni kwa mtu maalum kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Hija katika sheria maana yake ni kuielekea nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ili Kwenda kutenda matendo maalum kwa wakati maalum na kwenye maeneo maalum na kwa mtu maalum kwa ajili ya kupata radhi za Allah. Hizi ibara ikitangulia ikirudi nyuma, lakini itokee kuwa hija ufahamu ni mtu mguu mosi mguu pili anaenda Makka al-Mukarrama, ndio maana anaikusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifika kule kuna matendo maalum, matendo hayo yanafanywa mahala maalum na kwa wakati maalum na yanatendwa na mtu maalum. Hii ndio lugha ya sheria upande wa hija. Tukirudi kwenye kipengele cha kwanza, hija ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu. Hapa tunamaanisha Al-Kaaba tukufu na maeneo yaliyoizunguka. Itajumuisha Arafat, itajumuisha Mina, itajumuisha Muzdalifa, itajumuisha na maeneo kadhaa ya kiutendaji. Kwa hivyo tunaposema ni kuikusudia nyumba ya Allah, tunajua wazi hata hii tuliyopo hapa ni nyumba ya Allah. Huu msikiti wa Mwenye Mkuu na msikiti wote popote duniani ni nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah. Lakini hapa tunaposema kuikusudia nyumba ya Allah, tunakusudia ule msikiti mtukufu wa Makka, tunaikusudia Al-Kaaba, tunaisafiria hiyo Al-Kaaba na maeneo yanayoizunguka. Manake yako maeneo mengine ya kiutendaji sio pale msikitini. Kama hivyo tuna Arafat, tuna viwanja vya Mina, kuna Jamarat, kuna ukazi wa Mina yenyewe, kuna Muzdalifa. Yote hiyo inajumuisha ni vitu ambavyo kama wanavyosema Makka na viunga vyake. Sasa taswira yetu iwe kwamba tunaenda kule kufanya ibada maalum. Kwa nini tunasema maalum? Kwa sababu mtu anaweza kwenda kule akajikuta anatumia muda mwingi kufanya vitu hata kama ni vya kiibada, lakini sio vya pale. Anaweza mtu akajikuta, kwa mfano, ameamua siku ya Arafa aende kule katika milima fulani akae anamdhukuru Mwenyezi Mungu, na ashaambiwa kabisa siku ile dhikri ya Mwenyezi Mungu ina thawabu kubwa sana. Lakini pale uliposimama ni nje ya viwanja vya Arafa na wewe hujui mipaka. Matokeo yake utashinda kutwa pale umeparamia mlima ule, pengine huo mlima eneo ambalo upo wewe liko nje ya viwanja vya Arafa, na matokeo yake mpaka linakuchwa jua, tunaondoka, wewe hukusimama Arafa. Na kama hukusimama Arafa, hija haipo, hata kama mengine yote utayatenda. Ndio maana ni muhimu kuona tendo unalotenda ndilo na unalifanya mahala ndipo, na wakati unaofanya jambo hilo ndio huo wakati wenyewe. Kijana aliyotusomea Qur'ani hapa ameanza na aya ambazo ndugu yangu amesema zina uhusiano. Ni Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Hija kwa kawaida ina miezi yake maalum. Miezi hiyo imefafanuliwa kupitia utendaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miezi ya hija ni mitatu tunaita. Ni mfungo mosi wote Shawwal, mfungo pili wote ambao ni Dhulqaada, na siku 10 za mwanzo mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Hii inaitwa ndio miezi ya hija. Maana yake kama mtu ataweza, huu mwezi gani tunao? Shawwal. Kama mtu anaweza kujipinda, pesa anazo za kutosha, anaweza kukaa hotelini hata miezi kadhaa, hivi leo anaweza Muislamu huyu Akachukua ihramu yake, akakwea ndege, akaingia kwenye mipaka ambayo tutaisema baadaye, mipaka ya kuanzia hija kiutekelezaji, akafanya akatia nia kwamba kuanzia sasa nimo ndani ya hija, na hija yake ni sahihi. Ila sasa kwa kuwa ule muda wa kilele haujafika, itabidi mfungo mosi wote huo, kama mvaa ihrami mwanamume abaki na miiko yake, havai nguo za kawaida, hatumii manukato, hakutani kimwili na shangazi, abaki hivyo hivyo mpaka mfungo mosi uishe, abaki hivyo hivyo mpaka mfungo pili uishe au uingie. Ikifikia mwezi 8 ndo ataanza atoke alipo ende viwanja vya Mina, na hatimaye mwezi 9 mfungo tatu awe Arafat, mpaka mwezi 10 aje kuhitimisha baadhi ya mambo. Sasa kwa kuwa sisi kiuchumi pengine kiwasaa hatuna, ndio maana tunasubiri siku za karibu karibu ya kufikia kiutekelezaji, kwa sababu hija kiutekelezaji siku ambazo za kashikashi hazifiki zaidi ya 6. Umewahi sana mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, 13, tumemaliza kila kitu. Sasa huwa tunangoja ile karibu ya kile kindibwi ndibwi kiutendaji, lakini vinginevyo unaweza ukanuia tokea mfungo mosi, mfungo pili na hadi hapa mfungo tatu. Ndio hii ambayo Allah anasema alhaju, hija namna ya kuingia kwake ni ashhurun maalumat, ni miezi maalum. Sasa huwa hatuwezi kwa kufinya bajeti, kwa sababu miezi yote uwe ughaibuni, ugenini, unalipa kodi ya hoteli kila siku, unakula ugenini, unafanya nini, unafanya nini, ndio tunasubiri hii mfungo pili pili hivi ndio tena tunaingia kule. Sasa ni muhimu tukajua kwamba ukifungua kile kifurushi cha Allah kinachoitwa hija, kuna vitu vyake maalum. Kama mfano huu unaona kifurushi unachonunua si bando, unaambiwa SMS ziko kadha, muda wa maongezi mitandao yote kadha, si kutoka huu mtandao hadi husika kadha, si kuna idadi maalum. Sasa ukisikia neno hija, kwa kweli kuna vitu vyake maalum. Nje ya hivyo havihusiani na hija. Kama vya kheri utalipwa thawabu ya ziada. Kwa mfano, hamna katika ibada ya hija kusoma Qur'an, wala hamna katika ibada ya hija kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, havimo. Lakini ni kheri ukifanya unalipwa kwa wingi tu. Sasa isije ikatokea mtu pangine hajui au kwa bahati mbaya hakuwahi kusoma Qur'ani muda wote alikuwa akaona la, mimi hija yangu sijui kama itapita, sikuwahi kusoma Qur'ani hata juzu moja muda wote niliokuwa kule. Ni uzembe tu, umepoteza muda, kwa sababu pale Maka kila kitu maradufu, utakuwa umekosa kheri hizo tu, lakini sio ukose hija. Kwa hivyo tuelewe kwamba hija maana yake ni wewe na mimi tunatoka tulipo tunaelekea Makka al-Mukarrama kwenye Kaaba tukufu na viwanja vyake, ili kwenda kufanya mambo maalum, tena kwenye maeneo maalum na kwa wakati maalum, kwa mtu maalum. Mambo maalum ndio hayo tuliyoyagusia kwenye hija. Kuna kuzunguka Kaaba, kuna kuenda Safa na Marwa, kuna kusimama Arafa, kuna kukaa viwanja vya Mina, kuna kukaa viwanja vya Muzdalifa na vitu kama hivyo. Kuna kupiga mawe katika maeneo ambayo tumeweza kuita kumpiga shetani. Hayo ndio matendo maalum. Kifurushi cha hija hakina zaidi ya majambo hayo, lakini pia tunafanya kwenye maeneo maalum. Kwa mfano, hiyo tawafu ni kwenye Kaaba peke yake. Huwezi kutafuta sikiti lolote jingine, hata ukiambiwa huu ni msikiti wa wali fulani, wa sharifu fulani, si msikiti wa Bi Khadija, ukaona mimi nitafanya hapa hapa, haiwezekani. Tawafu ina mahali pake maalum pa kuifanya hiyo tawafu. Ndio maana tukasema matendo hayo yanafanywa katika maeneo maalum. Arafa ina eneo lake la kusimama. Hiyo kupiga shetani kama tunavyoita ina maeneo yake maalum vile vile. Hiyo kulala Mina ina maeneo yake. Hiyo Muzdalifa ina maeneo yake. Kwa hivyo kila kitu kifanywe kwa wakati wake na eneo lake. Na tumesema kwenye wakati maalum. Wakati maalum huwezi kusimama Arafa Mwezi 8, wala huwezi kusimama Arafa mwezi 10. Lazima iwe mwezi 9 mfungo 3. Ukiambiwa hii ni Arafa, hata kama una ubishi wa kwenu wewe ukubali. Kama wanaogopa dhambi zao na Mungu yupo. Lakini ukiangalia ubishi wako kwa hata kwa hesabu yangu kule leo 7, leo 8, umeumia na Allah hatakusamehe. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo yako hivyo, kwamba hija ina mambo yake maalum, kwa sababu tunaambizana hivi, tunajua maisha yetu tunavyoishi, tunajijua udarueshi wetu. Yako maeneo kule unaweza kukuta mahemani mwetu watu wameamua wanadhikiri tu mtindo mmoja saa zote. He, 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 he. Kudhikiri sio vibaya, lakini sasa ndio lenyewe, huo ndio muda wake. Kweli kupiga barzanji mkafurahi sio mahali pake sasa. Na ndio maana tukatangaza kuna mapepo yesha haji hivi, wanakuja askari wale wa usalama wanakuta zogo, ambia watu lesh ايش العلاقه baina, wanauliza kwa nini uhusiano, basi waulizeni wenyewe, sisi hatujui. Antum rasul Islam, hamkusoma Uislamu nyewe? Tumesoma. Sasa inakuwaje hili na hija wapi na wapi? Si mgoje mkirudi. Lakini sasa utakuta mtu anafanya, mimi na mzee wangu mmoja, sasa wewe kwa nini umeamua kwenye hema lako unapiga barzanji? Ah, tunataka tuwakomoe, tukirudi tuambie hata Maka ilipigwa hii. Ndio hichi tu shetani amekuponza wewe, unafanya uhuni kiasi hicho katika mashairi alharam. Lengo lake atoe ushuhuda kwamba Maka ilipigwa hiyo. Utasema hapo, ona jamani, uhuni wenu huo mnauleta hapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ufupi wa hili ni kwamba hija ni ibada maalum kabisa ambayo Muislamu huyu anaikusudia, anaiendea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akijua wazi kwamba kule yako matendo maalum yanapaswa kufanywa, tena maeneo maalum kabisa na kwa wakati maalum, na mtendaji awe mtu maalum. Tukisema mtu maalum maana yake ni Muislamu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Na ndio maana Kambarage kaondoka hivyo hivyo, hakupagusa pale, pamoja na hadhi na jaha na uwezo wake wa kidunia, kwa sababu si mtu maalum wa kuweza kufanya mambo kama hayo. Tumeelewana kwenye hilo? Kwa kweli hiyo ndio kwa ufupi kabisa ndio maana ya hija. Kwa hivyo toka utokako nenda, na asilimia 99 na nukta hija ni vitendo, sio maneno ya kusema. Asije mtu akasema mimi itanishinda hija kwa sababu hata sikusoma hata juzu moja, wallahi sikusoma. Hapana. Hija ni vitendo, matendo ya kufanya. Fanya hivi, zunguka hapa, nenda pale, kaa pale, kimbia pale, lala pale au kaa pale, pumzika pale, piga pale, si kusoma. Visomo vitakuja, ni jambo lako mwenyewe tu, umeamua wewe ni Muislamu, hii ni fursa. Siwezi mimi kuwa ninazunguka Alkaaba hivi kimya kimya kama nimefungua mdomo, wakati na nafasi ya kuomba maombi mbalimbali, nikaomba mwenyewe, nikajiombea mwenyewe, nikaombea ndugu zangu, nikaombea familia yangu, nikaombea nchi yangu, nikaombea viongozi wangu, kama wamepinda hili Allah awanyoshe. Sasa siwezi kuzunguka kimya kimya, lakini maana yake hata nisingesema neno, kuzunguka kwangu kumesihi. Hilo ni muhimu kufahamu. Baada ya hapo ya kujua hiyo hija iko hivyo, tunaendea nukta nyingine. Nukta hiyo ni kujua hii hija ambayo ni kuikusudia nyumba ya Allah kwa kutenda matendo maalum, tena kwa wakati maalum na katika maeneo maalum, kwa mtu maalum ambaye ndio wewe, kwa ajili ya kujikurubisha na kutafuta radhi za Allah. Hii kwa kweli ndio hija, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihimiza.